Sallallahu alayhi wasallam.
Nianze na mimi binafsi, maana kuna matokeo ya kwangu mimi binafsi niliyotumia na wale wenzangu ambao nimewashauri na wakautumia mti mkuu.
Ndiyo.
Mimi binafsi kusema ukweli, baada ya kuona taarifa hii, kuna kitu kinanitembea katika tumbo langu, kusema ukweli, ndani ya tumbo mithili ya nyoka,
Allahu akbar. Allahu akbar.
na kutoka chini, kutoka kwenye kitovu kujia juu kama kifuani, nikipata maumivu makali sana.
Ndiyo.
Lakini biidhnillahi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu nikapata ufumbuzi, maana nilitumia dawa nyingi mno, Allah ni shahidi.
Sawa.
Lakini baada ya kutumia mti mkuu, kukoga na kunywa, ilipotea, nimesahau kabisa, nimesahau kusali maradhi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ndo akusifiwa peke yake, alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndiyo.
Baada ya kuondoka tatizo hilo na baada ya kukoga, mimi na familia yangu tukaamua kupiga deki nyumba kwa idhini ya Mungu ili tuweze kupata ulinzi, asbabu ni mti mkuu.
Ndiyo. Sawa.
Tulipiga deki, wakaja jamaa zangu. Kuna jamaa yangu mmoja ambaye tunamshuku kwa tabia zake za kishirikina na kichawi, lakini katoka huko kwamba anakuja nyumbani kwangu, lakini kufika nyumba ya tatu alikuwa kafuatana na mjukuu wake, aligoma kuendelea na safari.
Ndiyo.
Nyumba ile pale anaiona sana, mimi siwezi kuingia kule,
Allahu. Wakati anajua kama ile nyumba amepiga deki ya mti mkuu ama hajui?
hafahamu, isipokuwa yule ni mtu wa mizuka, itoka mizuka yake ndio aliyomwambia usiingie, utakwenda tafuta mauti.
Sawa.
Mjukuu wake akamwambia twenzetu, sasa tumetoka masafa, tumepanda gari mpaka tunafika fuoni, halafu huingia. Akasema mimi siwezi kwenda.
Allahu akbar.
Nyumba ile pale anaiona, akamwambia nenda wewe. Yule mjukuu wake akaingia ndani, kwa bahati wife akatoka, akamwambia njoo, akamwambia mimi siji huko.
Huyo ni nani yenu?
Wife akamwambia ngoja nije mie sasa,
Ni nani yenu huyo? Ni nani yenu?
ngoja nije mie.
Okay?
Kwa hiyo wife kwenda pale akazungumza naye yule mama, ikawa anashindwa kumwangalia yule mke wangu usoni, kwa sababu mke wangu ashatumia ile dawa,
Allahu akbar.
na anainamia chini, anamuona kama anaogopa, wanamuonea haya.
Allahu akbar.
Hili ni ambalo limenitokea mimi binafsi baada ya kutumia hii dawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Shukrani wa jazakallahu khair.
Na Sheikh Jafari, Mungu akupe maisha marefu sana.
Amina ya Rabbi, amina inshallah. Amina ya Rabbi, amin.
Na yule mzee alokupatia hii dawa, Mungu amrehemu, ampe pepo.
Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu waskana fil janna. Amin.
Amin. Hicho ni kisa changu binafsi, lakini kuna rafiki yangu sasa,
Leta rafiki yako na yeye ndio.
baada ya kumwambia akanambia basi nipunguzie japo kijiko kimoja.
Aha, yeye alikuwa hajaagiza yeye.
Hajaagiza, ndo kwanza nampa habari, akanambia mbona nimetoka unatoka kule na kuona kama umebadilika. Wakati mimi nikikaa na wewe ilikuwa napata matatizo kwa sababu ulikuwa una jini mkubwa na kusumbua. Na ilikuwa kweli mimi kana nikitia story ilikuwa napata matatizo sana
Ndiyo. Yule rafiki yako.
rafiki yangu, lakini ananiambia tuko na kuona unakuja kule kama umebadilika, uso una haiba. Nikamwambia ni kweli. Yote haya ni kwa idhini na Mwenyezi Mungu. Baada ya kutumia mti mkuu nikampasha zile habari.
Ndiyo.
Baada ya kumpasha akaniambia nitafadhali kijiko kimoja na kiomba, kwa sababu nilikuwa nayo mfukoni natembea nayo.
Allahu akbar.
Nikampunguzia kijiko kimoja akaitia mfukoni. Baada ya swala magharibi anaenda nyumbani kwake sasa.
Ndiyo.
Asema kwanza nilijikwaa mguu bado kidogo ung'oke,
Sawa.
dawa imo mfukoni hiyo.
Ndiyo.
Akajiuliza kuna nini, akaenda mpaka nyumbani kwake, kuna ndugu yake. Akapandisha shetani pale, akamwambia umekuja na nini?
Ndiyo.
Akamwambia nimekuja na dawa, kwani wataka nini?
Hajamwambia wala nini hapo?
Hajamwambia, ndo kwanza anatokeza sasa, hata hajafika. Amwambia unakuja na nini wewe? Kashapandisha wakati huo.
Allahu akbar.
Akamwambia nakuja na dawa, na dawa mfukoni mwangu. Basi pale wakamsemeza, akamwambia wakati unakuja, kilichosababisha mimi nikapandisha, baada wewe kuja na dawa liling'oka jini chini ya ardhi.
Allah, yule mwenye majini ndio kaona hiyo hali.
Kaona ndo akachagawa. Sasa kilichofanya nikachagawa baada ya kureact ile jini, naiona mti mkuu, nikaanza kichwa kinanuma, lakini Ili jini lilipoanza kuzuka ndo na mimi nikawa sijitambui tena.
Sawa.
Ndo akamuuliza unakuja na nini? Kwa nini ile jini limeshughulika hapa? Alikuwa kafukiwa pale yule jini.
Allahu akbar. Kwa hiyo kuna
Jini limetoka chini ya ardhi kama pweza unaivuta kwenye bahari, alafu linakwenda mbio huku linalikitukana matusi.
Allahu akbar.
Hichi ndio kilichomtokea rafiki yangu huyu, na yeye akaamua kutoa sadaka ya kijiko kimoja baada ya kumwagizia, nilimwagizia kwake
Sawa.
baada ya kutumia na familia yake. Na huyo ndugu yake aliochagawa ilikuwa ni mateso na miaka karibu 45 hajaoa mpaka leo, amezindikwa.
Allahu akbar.
Lakini anasema toka nianze kutumia hii dawa najisikia faraja kubwa sana na furaha iliyo kubwa.
La ilaha illa Allah.
Baada ya kutumia naona kuna vitu vinatolewa kila kipembe ya nyumba ninaoishi, kuna mtu anachukua vitu anavitupa kama zindiko.
Allahu akbar.
Kaona miujiza hii. Kwa hiyo naye akaamua kumpa jirani yake ameparalyze mwaka wa pili, akampa kijiko kimoja, alafu akaambia agiza ya kwako kwa sababu mimi hainitoshi hii na familia yangu.
Ndiyo. Sawa.
Kumpa yule mwanamke ambaye akaparalyze miaka miwili, kama amepata nafuu kubwa sana, hajapata hapo kuiona.
La ilaha illa Allah.
Hajapatapo kuiona. Kwa hiyo naye anachanga chochote atafuni mwagizie ya kwake.
Huyo nitampa zawadi ya mafuta pia ya mti mkuu kwa rehema zake Mungu akachue inshallah. Hiyo natoa binafsi, ukiagiza unikumbushe, hiyo nitampa inshallah.
Inshallah, inshallah. Ndio. Haya, inshallah.
Shekhe wangu mimi nikushukuru.
Na jingine la mwisho,
Naam. Aha.
akaja mwanafunzi wa primary, alikuwa anateswa na bibi yake naye usiku.
Bibi yake mchawi.
Bibi yake mchawi anamkanyaga kwenye miguu mpaka ashaandikwa operation kwenye magoti humu, anaumia vidonda havipoi.
Ndio.
Nikamwambia nawe chukua kijiko kimoja kwa sababu ndo nilicho nacho, sina chengine.
Wewe unagawa tu, unatoa dozi tu shekhe, mashaallah.
Nataka ni mimi lazima nitoe sadaka, lazima nitoe sadaka.
Mungu akulipe kheri inshallah. Lakini mwenzio unauza ungekuwa
Lazima nitoe sadaka kwa sababu watu wanateseka sana. Mimi mwenyewe nishateseka. Kwa hiyo mtu akiniambia anakuwa anaumia sana.
ungekuwa unaambia shekhe wewe uje kuchukua kwa wewe unagawa wewe shekhe.
Mimi nagawa kijiko kimoja, alafu habari yake yeye asija kaona mimi namdanganya.
Sawa, shukrani sana inshallah.
Akishaiona mtu anatoa pesa mwenyewe, anakuja kununua kwa kikopo kizima kile.
Allahu akbar. Mungu akuhifadhi inshallah.
Basi huyu mwanafunzi akawa analala nayo ile dawa.
Ndio.
Katika kama kibizari tu, kafunga kama bizari tu hivi kidogo.
Ndio.
Basi yule kufunga kulala tu, yule bibi kaja akamwambia, shajua unatumia dawa, lakini nitadili na wewe sitokuacha.
Allahu akbar.
Akasema do. Siku pili akanisimulia, akamwambia wewe mwelekee Allah, kwa sababu anayetibu ni Allah, sio dawa.
Ni Mwenyezi Mungu, kila kitu ni Mwenyezi Mungu, ni kweli kabisa, ni kweli.
Dawa ni asbabu. Dawa ya mti mkuu ni asbabu, acha tuitumie. Tutumie Qur'ani na miti. Kwa hiyo tukifanya masala tutafikwa na mashaka mingi sana.
Shukran sana.
Basi namalizia.
Ndio.
Basi mwanafunzi yule aliichukua ile dawa akaitia mfukoni akaenda zake skuli. Kufika skuli, wanisikia hapo?
Nakusikia, nataka niko makini sana nakusikiliza.
Akaenda zake skuli. Basi kufika skuli asema kila darasa analosimama, anasimama nje ya darasa watu wanachagawa.
Allahu akbar. Hawajui ana nini.
Akaenda darasa la pili watu wanachagawa. Akaenda darasa, alimaliza skuli, yeye anaenjoy tu anacheka, lakini anayo mfukoni.
Allahu akbar.
Hii ndio habari ya dawa hii. Ndugu zangu Waislamu, tumieni hii dawa.
Mashallah.
Tutumieni Qur'ani, tukiacha utaji wa Mungu tutateseka, na miti Mungu aliileta kabla yetu, tuitumie.
Sawa, sawa.
Dawa ni muhimu sana sana sana, na jaribu kutumia uone.
Nakuombea kheri shekhe wangu.
Asante sana na nyinyi mbarikiwe sana.
Mimi nakushukuru kwa moyo wako mzuri na kukubali kutoa ushirikiano. Mungu akuhifadhi brother.
Amina, amina.
Na niseme tu kwamba Mungu akijalia kheri tutatafuta mtu ambaye mwaminifu tumpe hizi dawa huko Unguja ili watu wasiingie gharama za manauli ya kila siku Azam inshallah.
Ndio. Za kuagiza kila siku kila siku itakuwa shida, hata nayo upate kupumzika, upumue kidogo, sio kila siku na bandarini tu.
Inakuwa na inshallah mimi mwenyewe pia ratiba na vijana wangu kina Saidi Sungita kwenda bandarini kutuma mizigo watapumzika inshallah.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Basi kila la kheri bwana, mchana mwema.
Asante, asante sana, nashukuru alhamdulillah.
Na bila shaka mtazamaji umesikiliza yaliyojiri katika sehemu tofauti. Nimekuletea basi kwa sababu tuna rekodi sio mbaya. Mtazamaji umesikiliza yaliyojiri sehemu mbili, Lakini ni sehemu nyingi. Nayo histori ya nchi ya Marekani, mama mmoja aliyelazwa hospitali kwa muda wa miezi miwili, presha yake na sukari haishuki. Nilipoelezwa hili jambo na kijana ambaye alianza kutumia dawa kwetu yeye mwenyewe binafsi, nikamwambia mpelekee mti mkuu, lakini pia nimtengenezee dawa ya presha ambayo nitatia ndani yake mti mkuu. Wallahi madaktari wa kizungu walishangaa, ni nini hiki? Wao wenyewe ndio waliruhusu, baada ya kuona kwamba hawapati mafanikio, wakaruhusu dawa kutoka Tanzania iingie hospitali, na akapewa mbele ya wenyewe wazungu, na wakashangaa, ndani ya siku tatu mtu yuko vizuri sasa, anakaa kitandani mwenyewe. Mama ambaye alifikia mahala mpaka ganzi imeshika mikono kwa ajili ya presha, hawezi kusimama. Sasa hivi leo asubuhi nimeongea na jamaa yuko busy, kwetu ni asubuhi, wao kule ndio wako night kazini. Amesema sitoweza kuongea live kwa sababu niko busy, lakini wallahi moyo wangu uko pamoja nanyi katika hili. Waeleze watu kwamba mti mkuu ni mti ambaye kweli Mwenyezi Mungu ameweka kitu, na Jafari, Mwenyezi Mungu akupe uhai na umri ili uendelee kutusambazia na kutusaidia. Tumefanya haya kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa waamini vitu mpaka waone, mpaka wasikie. Hawa watu pia tutawalika live, Allah kijalie kheri, baada ya Eid al-Udhuhiyya tutawalika inshallah ili waje watoe wazungumze haya live. Lakini matukio ni mengi sehemu mbalimbali. Hata juzi niko Mtoro, kuna mama anaumwa mwili mzima, anaumwa, akipimwa haonekani anaumwa kitu gani. Katumia dawa siku tatu. Kaja kuniambia Sheikh Jafari, wallahi nimeongea na mume wangu, akirudi kutoka Uingereza tukuje tukuone, na yeye ameahidi kitu sijui ni nini, lakini kuna kitu kikubwa zaidi nimepewa leo mchana nakabidhiwa. Kuna mtu kafanikiwa jambo kubwa sana, mfanya biashara ameamua kunipa zawadi. Zawadi ya nini? Nitakuja kukuambia siku ijayo, lakini leo ndio nakabidhiwa inshallah. Lakini yote kwa yote, na mrehemu mzee Isa Mgalavas, Mwenyezi Mungu amsamehe katika kaburi yake, na alifanya kaburi yake kuwa raudha min riyadhil janna. Lakini pia namshukuru Allah jalla jalalu aliyenipa dini mapema na malezi bora kwa wazee wangu, kumsaidia yule mzee mpaka nikapata siri. Lakini mti huu kuna siri nyingine ambayo mzee alinifundisha jinsi ya kuiandaa. Watu wengi watajua, lakini namna ya kuiandaa ile siri nyingine ndio siisemi. Mti mkuu nimetaja, kwa utafute potelea mbali, lakini siri ya kuandaa nitabaki nayo mwenyewe, kwa sababu pia nami vile vile nafanya maisha hivyo. Wewe unasaidika na maradhi, na mimi ukinipa hela maisha yanaendelea. Sasa nitauza kila kitu? Haiwezekani. Kwa hiyo mtazamaji, nikushukuru kwa kupoteza muda wako kufuatilia matukio haya, na niseme tu sasa hivi mashallah Mungu amejalia amani. Gome la mti mkuu ukiweka ndani wanga hawaji, na watu wamethibitisha hili mashallah. Lakini mafuta haya ya mti mkuu tumeandaa kwa ajili ya watu wenye ganzi, wenye maparalyze. Lakini pia tumeweka mafuta haya, mtu atakayechanganya na mafuta ya zaituni akipakaa hawangiwi, na kuthibitishia, Mungu wangu shahidi, Mungu ameweka ajabu katika mti mkuu. Akipaka mtoto mtu mzima wakati wa kulala mafuta haya yaliyochanganywa na mafuta ya zaituni, akapaka kiasi tu, uchezewi mwili wako na mchai wa aina yoyote. Unga wa mti mkuu watu wakaoge mashallah, kwa ajili ya kuondosha manuksi mabalaa, na ndio maana inaogwa siku tatu tu, sio zaidi ya hivyo, ila kunywa ni siku 5 mpaka siku 7. Kuna maajabu makubwa yanaendelea kujiri, taarifa nazipokea, lakini wengine siweza kuwapata kwa urahisi wala kurekodi voice zao. Nikwambie, nikukaribishe inshallah. Sitafuti kiki, sitafuti sifa. Nafasi unayo karibu, sikulazimishi. Lengo letu wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo mema na ucha Mungu, na wala msaidiane katika mambo mabaya na uadui. Tunasaidiana tu, utanisaidia katika lingine nami nitakusaidia katika hili. Haiwezekani umejenga nyumba milioni 20, milioni 30, hata milioni 5 ndio umetoa pesa hivyo, alafu eti ulali kwa amani kwa ajili ya mpuuzi tu mwanga, kwa sababu ya mpuuzi tu mchawi. Haiwezekani. Mungu katoa zawadi, insha Allah gombe la mti mkuu linapatikana, unga wake tayari umeandaliwa na mimi mwenyewe na mafuta yake nimeandaa mwenyewe. Hii kwa sasa ndio dozi yangu, na ile dawa ya miti 7 ndio dozi yangu wa wafanya biashara. Wallahu waliyu salihin, alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.